CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa mkutano huu, msimamizi wa uchaguzi, kamati kuu ya siasa ya mkoa, ndugu wajumbe, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mimi kwa majina naitwa Patrick Adikin Mwalunenge, au wengine wazoea kuniita wananiita Mr. Mbolea. Ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Ilima, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Ni mgombea wa kiti cha CCM mkoa, yaani ni mgombea wa mwenyekiti kwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa. Nimesimama hapa mbele kabla sijaeleza kwa nini nataka kugombea. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naombeni kura yenu ya ndio ili niweze kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, ili tushirikiane kwa pamoja kukijenga chama chetu. Nafahamu viongozi waliotangulia na nyinyi kwa pamoja mmeshafanya mambo mengi sana mpaka chama kimefika hapa na sisi tunavutiwa kuingia kugombea nafasi kubwa kama hii. Lakini naamini mimi nikija na mkanipa nafasi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, nitaendeleza pale walipoishia wenzangu ili tuweze kuleta chachu zaidi na chama chetu tuweze kuvuka mbele. Malengo yangu ni matatu. La kwanza ni kuwaunganisha wana CCM wote kwa mkoa wa Mbeya kuwa kitu hichi kimoja, na uwezo ninao, kwa nitatumia vipawa vyangu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia ili niweze kuwaunganisha wana Mbeya, wana CCM kwa kitu kimoja. Lakini la pili ni uchumi na siasa. Hapa na ufunuo kidogo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mbobezi zaidi ya miaka 30. Shughuli zangu ni kusambaza mbolea nchi nzima na viuatilifu, na nina ofisi nchi nzima na hapa Mbeya ninayo. Lakini nimeshakwenda mbali zaidi, mimi ni Mtanzania pekee ambaye nimefungua kampuni ya mbolea na pembejeo nchini South Africa, na nimeajiri wazungu kule wengi, tunalipa mshahara kwa Tanzania. Kwa hiyo nina imani ukinipa mwenyekiti CCM,
Wabunge, wajumbe tulieni basi.
mtegemee mambo makubwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya chama chetu.
Dakika moja.
Na ndugu wajumbe, mimi ninayeongea kutoka moyoni ndani ya dhamira yangu, nafahamu kuanzia level ya kata mpaka mkoa viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini hawana vitendea kazi.
Dakika moja malizia.
Na nawahakikishia mimi leo mkaniteua kuwa mwenyekiti, na pia miezi hii 6 kila ofisi ya kata tutaijenga na itakuwa na pikipiki, ili
Tafadhali. Tafadhali wajumbe msiniharibie uchaguzi.
uwezo huo
Wajumbe msiniharibie uchaguzi. Tulieni, mpeni mgombea.
ile ofisi ya makao makuu mkoa pia tutaijenga.
Asante, asante sana. Mgombea omba kura sasa. Muda umeisha. Naomba mtulie, msimharibie mgombea tafadhali. Jamani, nyinyi si viongozi? Haya, tulieni basi. Haya, tuomba tumpe muda. Haya, wapigia dakika yako. Naomba sasa umalizie.
Wajumbe wa mkutano mkuu, ofisi ya CCM mkoa wa Mbeya haifanani na hadhi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nikiingia madarakani, hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza. Miezi 6 naanza mchakato, tutapiga chini ile jengo, tuweke jengo la ghorofa 5 pale. Na nayasema hayo kutoka moyoni, hayatoki hewani. Na
Asante sana, naomba, asante sana, asante sana. Naomba kula. Subiri kwanza kuulize maswali. Maswali namba moja, maswali la mwisho, maswali namba yako ni namba, taja namba yako namba 3, omba kura. Naomba mtulie.
waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nimegombea nafasi kwa bahati mbaya na dhamira ya kweli kuja kukiinua chama changu mkoa wa Mbeya. Namba yangu ni namba 3. Naomba kura ya ndio ili tufanye mabadiliko makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na niwarudishie heshima ya chama chenu Mbeya. Asanteni sana.
Naomba makofi sana. Haya, tutulie, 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 tusikilize sasa, tupate utaratibu wa kupiga kura. Karibu msimamizi mkuu.